Sana. Daudi alipokuwa akiandika Zaburi 23 sema, Bwana ndiye mchungaji wangu, katika malisho ya majani mabichi huniongoza, kando ya maji ya utulivu hunilaza. Unajua watu wanaosoma habari hii labda kama anaishi Upareni au Uchagani wapi huko, ni evergreen mwaka mzima. Wanadhani na Daudi alikuwa anaishi katika nchi ambayo ni majani mabichi mwaka mzima, ni pakavu kama hapa, kama unavyoona. Daudi alikuwa anachunga mifugo yake kwenye milima kama unavyoona, kukavu, semi arid, na maji yalikuwa ni shida, nyasi zilikuwa ni shida, lakini Daudi kwa utulivu aliwaongoza mifugo wake mpaka kwenye vijito vya maji ya utulivu. Pale aliwalaza wanyama wake, wakala nyasi, wakalala kwenye majani, maana wamekula nyasi na maji wakanywa, wakatulia. Hata sisi leo hii, Yesu anapokuwa mchungaji wako, atakuongoza kwenye maji ya utulivu ya Roho Mtakatifu. Na kwenye maji ya utulivu ya Roho Mtakatifu kuna nyasi za neno la Mungu, utakula, utashiba. Atakuandalia mafanikio katika presence ya maadui zako. Rafiki yangu, mfuate Yesu kama mchungaji wako mwema, atakupeleka katika vijito vya maji ya utulivu ya Roho Mtakatifu. Wala milima na mbweha walioko milimani hawatakusumbua, maana Yesu ni mchungaji wako mwema, naye anakupatia Roho Mtakatifu akupatie burudiko. Barikiwe, ombea mvua ya masika. Bwana hana mpango mwingine.